Amma alladhina amanu fayalamuna annahu alhaqqu min rabbihim, wale walioamini wanajua haya maneno sio ya bure, haya yametoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kule mbele Mwenyezi Mungu anasema kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un. Hayo yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyataja ili mjue uwezo wake, mjue neema alizokujalieni, mjue utukufu wake, mjue uwezo wake ukoje katika mfumo wa maisha yenu, na neema gani alizokujalieni ili kuweza kukunusuru nyinyi, ili muweze kuishi kwa utaratibu alioweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa anauliza swali, kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata, mliwezaje au mnawezaje kumkufuru Mwenyezi Mungu ile hali amekuumbeni na mlikuwa hampo? Fa ahyakum, akakupeni maisha mkawa mnatajika, mmetokana na manii, baba na mama wamekutana, si wote hapa, si ndivyo? Ni matokeo ya makutano ya baba na nani? Ya baba na mama. Inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Mwenyezi Mungu anatamba na anatukumbusha, inna khalaqna al-insana min nutfatin amshaj, tumemuumba mwanadamu kutokana na tone la manii, tena yanayotoka kwa kasi. Kila mmoja hapa huwa anajua yale raha wakati wa kuyatoa yale. Kuna mwingine huwa anaona kwamba sehemu ya kuahidi ni pale, na wale wenzetu huwa wanaona kabisa kwamba sehemu ya kutekelezewa mambo yangu ni hapa hapa, ndio pa kumshika.
Raghaba fihi. Wallahi lazim.
Unaona raha kiasi kwamba haujitambui.
Naam.
Nanunulia kitenge, mtu anaitika, anaona raha kweli kweli. Sasa ile raha ulishawahi kuona, kuilinganisha inafanana na nini? Inafanana na kitu chochote. Kuna mwingine anapiga kelele mpaka nyumba ya pili wanasikia kwa raha. Anasemaga Sheikh Kibua kwamba bonjele haina makondo. Unasikia raha kweli kweli. Wewe na ujemedari wako wote, mali zako zote, hiyo ukifika pale unaweza ukapiga kelele tu kwa raha. Namna gani Mwenyezi Mungu alivyotuneemesha Min nutfatin amshajin nabtali faja'alnahu sami'an basira. Baadaye zile mbegu zikaenda zikaenda katengenezwa hivi. Kwanza ukawekewa masikio, si ndio? Baadaye macho, kwamba ukisikia aliyokuwa mazuri uyafanyie kazi na ukisikia aliyokuwa mabaya yaache. Macho uone yaliyo mema ya halali. Kwa mtu mwingine anakwenda kula chabo mpaka kwenye madirisha ya watu kwa sababu ya ile raha ile, akisikia kelele anakwenda nayo. Kuna wengine watu wazee wa TV, hakuna tukio linafanyika mpaka naye kaenda tu. Tunafahamiana vizuri? Raha mtu anaona.
Sema shekhe wangu, sema.
Tunafahamiana vizuri? Leo kuna mtu yu radhi kusikia maneno ya laghau ambayo hayana faida kabisa kwenye maisha yake, na ndio anayafanyia kazi. Kuna watu wanakaa sehemu kazi yao kumsema mwingine tu, kumharibia yule kijana, yule moja mbili tatu, uongo mtupu. Wajalnahu samian basira inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma Huyu mwanadamu huyu ambaye anatokana na hayo manii, kisha baadaye akakuwa, tumemwongoza, tumempa miongozo ya njia ngapi? Ima uishi kwa utaratibu ambao Mwenyezi Mungu ameamrisha na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ima uishi kwa utaratibu Unautaka wewe mwenyewe na sheitani. Sasa wengi tunaishi katika utaratibu gani? Tunautaka sisi. Unawekewa kizuri na kibaya, unachagua nini? Unachagua kibaya. Unamwacha mke wako, unafuata mke wa mtu. Kizuri au kibaya? Unaacha kuoa, unaenda kuharibu mtoto wa mtu. Kizuri kibaya? Kibaya. Unaacha kutafuta vya halali na kwenda kudhulumu. Kizuri kibaya? Kibaya. Unaacha kuunga udugu, unaenda kukata udugu. Kizuri kibaya? Kibaya.